Hatimaye rapper Diddy amekwisha kukamatwa. Hii ni taarifa ambayo imethibitishwa na TMZ siku ya jana kuwa rapper huyu amekamatwa kwa Manhattan, New York nchini Marekani, ambako lisali moja kabla ya kukamatwa kwake na maafisa usalama alikuwa akicruise na mtoto wake King Combs na atakukutana baadhi ya mashabiki na kupata nao selfie, lakini according to TMZ na Damian Williams ambaye alitoa taarifa hii rasmi, huyu ni mmoja wa maafisa usalama kwa New York, alieleza kuwa Diddy alipaswa kukamatwa siku ya Jumanne, yani hii leo kwa sasa Marekani, lakini waliamua kumkamata siku moja kabla, na hii ni kutokana na ombi la baraza la mahakama la huko New York. Amekamatwa usiku wa Jumatatu katika hoteli ya huko New York Manhattan, ambako alikuwa ameweka kama sehemu ya makazi, na TMZ wamesema kwamba hajachua ripoti rasmi ni nini ambacho chanzo cha kukamatwa kwake, lakini tu kutokana na kuandamwa na kesi mbalimbali tangu mwishoni mwa mwaka 2023 kuwatumikisha kunyanyasa kingono, kuwapiga wanawake akiwemo Cassie ni miongoni mwa mambo ambayo huenda ndio ameweza kumfanya kushikiliwa kwa sasa. TMZ wameeleza kuwa Diddy yupo chini ya uangalizi wa ofisi za FBI huko Manhattan, na tayari wakili wa rapa huyo aitwaye Mark Agnifilo amekwisha kutoa official statement ambayo hii aliachia kupitia TMZ, ambayo inasema kuwa wamesikitishwa pakubwa sana kutokana na maamuzi ambayo ameweza kufanywa kwa kukamatwa kwa mteja wake, na pia kuelezea wasifu in a positive way kumhusisha rapa huyo kwa kusema kwamba Diddy ama Combs ni msanii wa muziki, mfanyabiashara ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana, mtu ambaye anaipenda familia yake, na ameonyesha jinsi ambavyo amekuwa na huruma hata kwa jamii, ambaye ametumia takriban miaka 30 katika kuijenga himaya yake upande wa muziki pamoja na umaarufu, kuwajali watoto na hata kuwasaidia kuwainua watu ambao ni wanaasili ya watu weusi. Sawa, si mkamilifu, lakini haimaanishi kwamba ni mhalifu mpaka sasa, kwani tangu muda aandamwe na kesi hizi alikuwa akishirikiana na maofisa wa usalama katika mambo mbalimbali, hasa uchunguzi ukizidi kuchukua nafasi, na aliamua kuhamia New York kwa sasa kuelekea kuanza kusikilizwa kwa mashtaka yake. Kisha sasa mwisho tu akasema kwamba tafadhalini sana, kile ambacho mnamjudge rapa huyu mnapaswa kukiacha mpaka pale ambapo ukweli utakuwa umefahamika. Huyu ni mtu mwema ambaye hana chochote cha kuficha na anapambana kulisafisha jina lake. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kumhusisha rapa Diddy ambaye watu wengi sana walikuwa kihoji na kwaje makosa mengi ambayo yamechukua nafasi zaidi ya mwaka sasa, kwa nini hajashikiliwa na kwa nini kesi yake hazijaanza kusikilizwa? Lakini imeelezwa moja msukumo ambao umepelekea Diddy kukamatwa ni kutokana na baadhi ya mashtaka ambayo yamemwandama siku za hivi karibuni, hasa mmoja wa watu kudai fidia kiasi cha dola milioni 100, akieleza kuwa aliyekunyanyaswa kingono miaka ya zamani na rapa huyo ambaye alimwekea madawa kwenye kinywaji. Tusubiri. Hii hapa ni SnS Management.